Sileno nende Yesu uyo.
ambaye aliniponya,
Yesu wamuwonia chimoni.
akanyamazisha machozi kulia,
Kakhola chimoni chewe chalekha khulila.
akanifanya ninaweza soma Biblia, akanipea kazi ya kufanya.
Kakhola luno luri anyala kasoma. Kamuwe kimilimo kyekhukhola.
Ndio nikafika hapa katika maeneo ya Nalondo.
Abundu bali nalonda nano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Tusome kwenye kitabu cha Kutoka, shika hivi, Kutoka 14,
Khulole musitabu sya Khurura kumulyango kwa 14.
Kutoka 14 kuanzia 15.
Khurura 14 khwanjila 15.
Naomba kama uko mbali ukuje, maana Roho anazungumza
Olitayi yeyo isenda.
ya kwamba leo ni siku ya mtu hapa
Khubela Roho Wele abola ali luno inyanga yomundu wanano ali khacha khuwonisibwa.
anaenda kupata uponyaji, na siyo uongo, uponyaji wa ukweli.
Mala sekhubeya ta. Yani buwonisibwa bwe bungali.
Na kama uko mbali kuna shida inakusumbua,
Oli atayi mala khuli nende kamakhuwa kakhunania.
jongea karibu hapa, maana siku yako imefika.
Isenda ichayembi. Khubela bise byowo bye buwonisibwa byolile.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Kutoka 14
Sitabu sya Khurura 14
15.
lunyilili lwa 15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Neno nzuri la Bwana jioni ya leo
Likhuwa lilayi lya Wele mubise byekoloba bino.
linaongea juu ya Wamisri
Ali khubolela khuloma khu Bamisiri.
na juu ya wana wa Mungu wanaitwa Waisraeli.
Nende babana ba Wele nibo balanga bali Baisiraeli.
Wana wa Israeli waliteseka
Abana ba Israeli baba nesinyasyo.
katika mateso ya kule Misri,
Baba nesinyasyo musibala sya Misiri.
walifanyishwa kazi ya uchungu,
Babakholisya kimilimo kyeburafu muno.
hawakupata nafasi ya kupoa,
Sebanyolakho ata bise bye khupumulika tawe.
hawakupata nafasi ya kumtumikia Mungu.
Sebabalakho ne bise ata bye khumanya bili Wele khunanga.
Na Mungu alipoona hivyo, akamtuma Musa aende akaokoe, aende awatoe kwenye hiyo mikono,
Ne Wele nga kalolelela kabona aryo, karuma omwami Musa. Ache khubela bana ba Israeli. Ache barusye mumikhono kyomwami Farao.
aende atangaze nguvu za Mungu.
Ache bola ali kamani ka Wele kali na bunyali.
Kwa hivyo baada ya muda mrefu
Nekakhali mbo bise bibyabira bileyi.
na Farao kujaribu kukataa,
Omundu bali Farao kaba na kumwoyo kumutinyu kwekhuloba.
lakini ilifika siku
Nekakhali mbo yola enyinga.
akaamuru watoke,
Kabola ali pare kuba muche wenywe.
wacha waende.
Balikha muche wenywe.
Kama hawa ndio wana wa Israeli, wacha waende.
Abalala bali Baisiraeli bano khabarure.
Farao, nimewaachilia.
Ese nga Farao nabalekhulile.
Biblia yangu inasema walipotoka wakaenda
Evangeli ibola eli balingana barura mala barekukha.
wakafika karibu na bahari.
Bola khunyanja.
Shida ikawa ni kwamba watavukaje,
Balolelela bali nenyanja embofu ino khubiramo khurye.
na wakaanza kuulizana wakasema,
Banja khurebana bali khukhola khuryena.
labda turudi kule Misri, kwa sababu tumefika mwisho wa njia.
Abanono khwile munyuma. Sikila khwalilana khunyanja engila yatambile.
Na walipokuwa wangali wanawaza,
Nengana baba banakanakana baryo.
waliangalia nyuma, wakaona Farao na jeshi lake,
Balola enyuma wabwe. Babona Farao nakhakecha na babandu bewe.
naye amefika ili awaangamize.
Mala kechile khubela khubamalawo.
Kwa hivyo mbele hawaendi na nyuma hawarudi.
Ebweni sebacha ta. Enyuma sebakalukhayo tawe.
Ninaongea juu ya hali ambayo hauwezi ukatoka na hauwezi ukarudi.
Khakhubolela khulondekhana nende niye okhanyala warura ta. Nesonyala lundi wela munyuma ta.
Hiyo ndio situation wana wa Israeli walijipata.
Abwenawo niyo babana ba Israeli bolana.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Ilibidi watafute Musa, wakasema, Musa, wewe ndio umetuleta, ona mbele hatuendi na nyuma haturudi, ni mambo gani haya?
Banja khuwenja Musa. Bali Musa ewe niye akhurererano. Bona ebweni sekhucha ta. Enyuma sekhukalukhayo ta. Akhuwa sina kano.
Naye Musa akamulilia Mungu.
Musa kalilila Wele.
Biblia inasema alipomulilia Mungu, Mungu akasikia, akawaambia wana wa Israeli ya kwamba angalieni mbele, hawa Wamisri ambao mnawaona leo ni siku ya mwisho, hamutawaona
Evangeli ibola eli. Bali kakalilila Wele. Wele kawulila. Kabolela bana ba Israeli. Alolelela busa ebweni. Bamisiri nibamubona muno. Enyinga ino eli inyinga emalilisi.
Makofi.
Pila Wele chindayi mukosi.
Japo walishangaa itawezekanaje,
Ate bereberesya bali aba kanyalikhana kariena.
maana hakuna njia mbele
Sikila nababona ebweni inyanja.
na huku nyuma hatuwezi rudi.
Nababona enyuma Farao khakecha.
Lakini Mungu naye ni nani?
Ne Wele naye Wele we kamaya.
Biblia inasema Mungu akiamua leo hakuna wa kupinga.
Evangeli iloma eli Wele nalomaloma luno, bawo wima ebweni ta.
Akisema njia ipatikane, hata hapa inapatikana.
Naloma ali ingila enyolekha. Ata nano nefwe khubira.
Akaambia Musa, nyosha fimbo yako.
Abolela Musa ali suta mungaki ifimbo.
Na Musa aliponyosha fimbo, njia ikapatikana.
Ne Musa nga nakasuta mungaki, engila yanyolekha.
Twangia Yesu makofi.
Pila Wele chindayi.
Wana wa Israeli wakapita katika njia ambayo Mungu alitengeneza, suluhisho ikapatikana.
Abana ba Israeli banyola khubira. Babira abundu niye Wele kang'ona engila. Banyola kumawulu bulungi.
Wakaimba wimbo mpya katikati ya njia, wakienda, wanaenda wakivuka na watoto wao na ng'ombe yao na vitu vyao na mali yao katikati ya bahari wakaenda.
Bemba kumwenya kumusangafu. Banyolile engila endayi munyanja. Bacha nabambukha. Ne babana babwe. Ne chikhafu chabwe. Ne bibindu byabwe. Ne bimali yabwe. Mala babira munyanja. Bacha.
Praise God.
Pila Wele chindayi.
Hakuna yeyote ametengeneza njia.
Ewe mbawo omundu ukhola kenako ta.
Mimi nimesomea historia,
Niye kasomela kamakhuwa kamakhalakhale.
nimesomea na dini,
Kasoma kamakhuwa kedini.
sijaona popote mwanaume yeyote ametengeneza njia hata katikati ya bahari.
Akhabonakho niye bandika likhuwa lilyo ta. Akhanyolanakho nomusani ta. Waying'ona engila munyanja ta. Akhabona khunyanja engila.
Sijawahi ona mwanaume yeyote ametembea juu ya maji, na huyo ndiye amenileta hapa.
Akhakananakho nene ta. Omusani yesi yesi yalikendakho khumechi. Oyo yengene khurerere efwe fanano.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Na Roho wa Mungu anasema ya kwamba kuna mtu ako katika hali
Ne Wele alikho alomaloma ali bali khuli nomundu ofwanana aryo.
ambaye mbele haendi
Bali nalola ebweni sacha ta.
na nyuma haendi.
Alola enyuma sekelayo ta.
Wazazi wamemkataa,
Basasi bewe bamuloba.
bwana yake amesema toka, na watoto wamesema hatukujui, kimbia ukuje hapa, leo ni siku yako.
Ata omusecha kalomile ali rura. Abana baloma bali sekhumumanyile ta. Tima chimbila wichano. Neli inyanga yo.
Ninaongea na kijana, ninaongea na kijana ambaye amesoma tu vizuri,
Ichana khubela omuraka. Khulomaloma nende omuraka. Omuraka waisoma bisomelo bikali.
lakini haujaendelea.
Mala sakhona khucha ebweni ta.
Umejaribu kwenda chuo, lakini njia zimefungika,
Ayikhaka khucha etakali. Kakalima chingila chayiloba.
na nyuma haurudi na mbele hauendi.
Enyuma sokalukhayo ta. Nase ebweni
Watoto wadogo wamehitimu, lakini wewe bado uko tu.
bakhulonda bayichanga Ewe waliwo busa.
Certificate yako imeanza kuwa chakula cha panya.
Ata chikaratasi cho. Neno chimbeba nicho chishereke.
Huyo ndio mtu ninataka.
Ewewe niye khulenyanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Nimekuja na mwanaume,
Khwechele khwakanana nende omusani Yesu.
nimekuja na mwanaume ambaye anabadilishanga hali.
Khwechilana nende Yesu Kristo. Ochenjanga kamakhuwa.
Nimekuja na mwanaume anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia.
Khwechile nende omusani uyo. Ong'onanga ate engila niye Nobona oli butinyu awo niye ang'ona wengila.
Na unajua walivuka, wana wa Israeli walienda mpaka ng'ambo,
Nomanya oli bambukha. Abana ba Israeli bambukha bacha paka engelekha.
wakafika ng'ambo ya bahari kwa njia ambayo Mungu alifanya.
Bola engelekha wenyanja. Khungila niye Wele kakhola.
Na kumbe Farao na jeshi lake
Akhana musukusi Farao yesi.
alisema wa kwanza hii haikumshtua,
Kaloma ali okay. Bali kaloma ali awo sindu twa.
akaona hii ni kitu kidogo,
Kaloma ali ata nano sesinyala.
hii njia yenye wametengeneza hata tunaweza pitia hii tuwamalize.
Niye bang'onile ino. Ata sesinyala nabirakho. Mala khucha khubamalewo.
Wakawafuata wana wa Israeli
Bonga khubana ba Israeli neliye.
katikati ya bahari, wanawanyemelea, wamepanda mafarasi na jeshi lao wanataka kuangamiza.
Munyanja embofu yeyo. Nenga bongakho. Baninile khuchifarasi chabwe. Ne abandu babwe. Benya khubapaliye.
Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka ng'ambo, njia ikaisha.
Evangeli ibola eri bali bana ba Israeli. Nengana bambukha engelekha. Engila yawawo.
Praise God.
Mwami Yesu afuma.
Njia ikaisha.
Engila yawe.
Farao na jeshi lake
Farao nende banamaye bewe.
hawakuwa na uwezo wa kutengeneza njia hata katikati ya bahari,
Lundi nga banyala tawe. Ata munyanja akarikari.
vitu vikawapotea, wakawa wageni wa samaki wote
Ata bakoyana. Abona banya bakhola khuriena. Bosi mumunyanja.
wakaenda na maji.
Bacha na kamechi chikeni nyanja.
Twangia Yesu makofi.
Pila Wele chindayi.
Mimi ninahubiri
Omwene yali Yesu niyefe khurerera nano.
ya kwamba leo hii akitengeneza njia,
Noluli nang'ona engila khubele wewe.
hata kama wakwenu walikukataa, ninaongea na mtu waliyelaani wakasema ya kwamba wewe hautaenda mbali, msichana mzuri tena mrembo mwenye sura nzuri, lakini unapiga pombe.
Ata yakhaba bewenyu nebakhulaba. Nakhulomaloma nende omundu. Niye barakho silamo. Baloma bali iwe. Sokhesende ta. Ewe omukhana omulayi. Mala omukwalafu. Oli nende emimoni indayi. Ewe wongonanga changa.
Yaani wamekuweka wewe umekuwa msichana pombe.
Yani bakhubikha ewewe. Ewe bakhulanga bali mukhana we kamalwa.
Tunakuanga na mama pima, sasa umekuwa msichana pima.
Bachanga nende mayi bali mayipima. Lakini wewe barera bali mukhana we khupima.
Hiyo sio yako, hiyo sio yako.
Salili lyowo ta. Salili lyowo ta.
Haleluya!
Haleluya.
Nimekuja na mwanaume Yesu anayeinua watu kutoka chini,
Wechile nende Yesu Kristo. Oyo yarusyanga bandu asi n'abarangaki.
anawatoa kwa machang'aa,
Abarusyata mumalwa fwesi khwaruramo.
anawainua, anawafanya wanakuwa watu.
Abarangaki. Abakhola khuba bandu bamana.
Kusimba anayeongea
Ata mayi bali nulomaloma oyu.
alilelewa na pombe.
Efwe khwamenya mumalwa.
Mimi ndio nilikuwa naonja, nilikuwa nina test.
Efwe khwanywechanga sasa balandi. Khuliyena kamapwoni.
Wacha nikwambie kilichonitendekea hiyo siku.
Khukhubolela bibyakholekha.
Ndio nikawacha kunywa pombe kwenye kijiji chetu.
Esuki iyo nakhwalekha. Ewefwe yeyo.
Mimi nilijua mama Jumatano,
Efwe khwamanyanga khuli mayi wa Jumatano.
nilijua mama wa Alhamisi, na pombe yoyote ili watu wakunywe lazima Kusimba aonje, maana alikuwa na lukendo mzuri.
Khwamanya mayi wa Alamisi khuli. Ne kamalwa kosi kosi. Ne bandu banywe. Lazima Kusimba awele Khubela mbo. Kabechanga omwana we lukelela.
Bwana Yesu asifiwe.
Ila Yesu chindayi.
Kwa hivyo ninakumbuka Ijumaa moja mzuri,
Bona khulola yaba Yesu kundala ye Ijumaa.
nikiwa nimepewa habari nzuri ya kwenda kuonja.
Ali chochocho onjekho.
Kwa hivyo nikaamka asubuhi vizuri, nikajiandaa, nikakimbia mbio,
Enyokha mabwibwi. Kekona bulayi katima wamayayo Ijumaa yoyo.
lakini nikaona nisipitie mbele,
Kaloma ali khenjile kumulyango kwenyuma.
nikaona nipitie nyuma,
Abirire enyuma eyi bandu balala bakhamubona ta.
yaani ikuwe surprise.
Yani abone mayi ali oh.
Na kumbe Mungu alitaka kunisurprise.
Mana Wele naye kalomele ali nasolambona.
Nilipopita shup,
Nga kabira enyuma ali shu.
na nikaona kitu inatoka kwa dirisha shup,
Nabona luweni lwamabwiteresha lole pa.
inatupwa nje.
Ona bamwatenje.
Kuangalia vizuri,
Kalolelela bulayi ali mayi.
nikaona panya.
Kabona embeba.
Panya imefura, imenona
Embeba manya yamile mupusa khetokotela.
kidogo, tena ingine shup.
Kalola lundi kabona lundi kendi pa. Kalo Mwami Yesu afuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tena nguo nyingine nyekundu shup.
Kabona engubo ekindi wewe wewe. Network.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hey, ikanichanganya,
Kaloma ali abahula kuona mwe.
ikanichanganya.
Kaloma ali aba bakhuwasina kata.
Nikasonga nisikie vizuri,
Enda bulayi sikila kechele enyuma.
nikasikia sauti kwa nyumba
Kawulila ali
ya kwamba leo watakunywa.
Ali luno balanywa bakhamululemo.
Praise God. Nguvu ziliniisha, tamaa na kiu ya pombe ikanyauka,
Haleluya. Mani kamuwa. Oh, kamani kakhunywa kacha khuwa. Kabona ali khane khunywechanga bikubo bya bamayi.
nikabaki mahali penyewe.
Po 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 po.
Nikaangalia panya, macho mbili hakuna.
Kalolelela ali Imoni khumbe wambakho.
Nikasema hii iko wapi?
Kalola ali aba chimoni chino chili waena.
Hii imeenda wapi?
Abamile mukutangi kwa pusa.
Nikaangalia vizuri, panya ya pili haina kichwa, hii imeenda wapi?
Kalolelela bulayi. Kalola embeba namba 2. Kabona kumurwe mbakho. Kaloma ali kumurwe kuli wae.
Nikaangalia hiyo nguo vizuri, haikuwa ya mwanaume, haikuwa safi.
Kalolelela engubo eyo. Kalolelela. Kali khesingeta.
Nikasema do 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 do,
Kaloma ali Wele papa esendi ana Kusimba etalangi.
hata kama waliniroga,
Ata yakhabana banda munyungu.
tamaa ya pombe hapana.
Ata kamalwa luno pa.
Nikasema ye.
Kaloma ali Wele papa njete.
Nikarudi nyumbani nikiwa nimekaa nimetulia, wakatuma mtoto akakimbia kuja,
Kayukha ya chimbilo. Ali nono kekhala murangono. Aye mayi khubela inyanga sabayi papa Kusimba ali Kusimba ali wae.
ati mama amenituma
Kaloma mayi pai paka mayi kandumire.
ukuje uonje
Ewo mwana we lukelela ichocho onjakho.
ili watu wakuje, ufungue, nifungue pombe.
Ocholekho lukelela niyo bandu bechenga bosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu akhuyete.
Kabla hajamaliza nilianza kutapika.
Kata nakhamala khurera embosi iyo ta niye kacha khurusya.
Yaani nilifikiri, niliona ni kama sasa ameninywesha.
Kabona ali
Nikatapika cha ukweli.
Karusya yani karusya mala karusya mala karusya.
Nikatapika, nikaona hiyo macho haijatoka.
Kabona chimoni nende khumemwa imuka.
Nikaona hii kichwa ya panya bado haijatoka, nikatapika.
Ebabilimu akarusya.
Ikawa mwisho wa mimi kunywa pombe.
khunywa Yes, khupila Wele chinga.